Siku ya leo ni muhimu sana kwetu kwa sababu siku ya leo tumepokea, wiki hii tumepokea ndege aina ya ATR 72-500 na hii ni ndege yetu ya sita katika ndege zenye ukubwa huu wa abiria 70 na 72. Tunazo ndege tatu pia za ujazo wa abiria 48 ambazo ni ATR 42-500. Na hii inaenda na ile dhima yetu ya kuendelea kuleta mageuzi ndani ya kampuni, kuendelea kuimarisha huduma zetu kwa wateja wetu, na hasa tunapoelekea sasa hivi katika kile kipindi cha sikukuu. Nafikiri wengi mnajua kwamba inapofika mwezi Disemba kunakuwa kuna watu wengi sana wanaenda katika shughuli za sherehe za Christmas na mwaka mpya ili kuweza kuungana na familia zao. Kwa hiyo ndege hii pia imekuja ni muda mwafaka sana kwa shughuli hiyo. Kwa hiyo niwaambie tena wateja wetu wote kwamba huduma zipo na zinazidi kuimarika. Shirika la ndege la Precision Air tunaoperate katika vituo station zaidi ya 14 hapa nchini na viwili nje ya nchi. Ujio wa ndege hii ina maana tunaenda kuongeza zile frequency. Kama tulikuwa tuna frequency tatu kwa siku, tunaweza kuongeza kwenda mpaka frequency 5. Lakini unafikiri wengi mmejionea pia sasa hivi kwamba uwanja wa Dodoma umewekwa taa. Siku za nyuma tulikuwa tunashindwa kutoa usiku. Kwa hiyo kwa uwepo wa ndege hii katika fleet yetu ina maana sasa tunaweza tukaongeza zaidi frequency za kwenda Dodoma kuruka hata usiku na vituo vingine mbalimbali ambavyo vilikuwa. Lakini pia nafikiri wengi mmejionea pia mwaka huu, mwaka 2023, sekta yetu pia ya utalii pia imeendelea kukua, na sisi tukiwa miongoni mwa wadau muhimu sana katika sekta ya utalii, katika usafirishaji wa utalii hapa ndani, nasi tumejikita kuhakikisha kwamba hiyo huduma inazidi kuwa bora zaidi. Lakini nafikiri mmeona pia kwamba sasa hivi pia karibuni tunaelekea katika masuala mazima ya mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo kutakuwa kuna kampeni mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kuwepo wa hizi ndege zitaendelea kuleta ahueni kwa wale wote ambao watakuwa wanataka kufanya shughuli mbalimbali za uchaguzi, na tunakaribisha sana kutumia huduma zetu, na hata pale wanahitaji huduma tunaita binafsi, personalized, basi na sisi pia tutakuwa tuko tayari kuweza kutoa hizo huduma. Lakini nadhani umeona sekta ya michezo hapa nchini imeendelea kukua. Imekuwa sana, na sasa mpira wa miguu umekuwa ni ajira. Kwa hiyo na ili wale wachezaji waweze kufika katika viwanja mbalimbali bila kuwa na fatigue, kuwa na uchovu, na waweze kuwa more competent enough, nao watahitaji usafiri ambao ni wa haraka zaidi kufika katika ile maeneo tofauti tofauti. Na nadhani umeona shirika la ndege la Precision Air mchango mkubwa ambao limefanya katika maeneo hayo. Tunashirikiana sana na TFF na baadhi ya timu ambazo tunaendelea kuzipa support. Na hivi karibuni nadhani tumeona kupitia Wizara ya Utamaduni na Michezo mashindano ya AFCON yatakuja hapa Tanzania ndani ya Afrika Mashariki, lakini pia michuano itafanyika hapa Dar es Salaam, nadhani Mwanza, Arusha. Sasa zile timu na wale mashabiki na watu mbalimbali watakapokuja nchini kwetu, nao watahitaji huduma mbalimbali, mojawapo ni huduma za usafiri wa anga. Kwa hiyo hii ujio wa hizi ndege ina maana ni kwamba tutaongeza ruti zetu zaidi, ina maana Watanzania wengi zaidi watazidi kupata kazi, na hata yale mashirika mbalimbali ambayo tunashirikiana nayo katika huduma mbalimbali nao yataendelea kupata kazi, na ule inaita supply chain, ule mnyororo mzima wa biashara utaendelea kuimarika. Na kwa sisi kama shirika la ndege la Precision Air tumeamua kujipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba mipango yote ile ambayo inapangwa na serikali, inapangwa na nchi, nasi tunakuwa ni miongoni mwa watu ambao tunaweza kuleta chachu na kuboresha na kusaidia katika kuyaendeleza yote hayo.